Simu zimegoma kupokelewa mpaka sasa hivi. Mwayombo, kipi kipo? Lakini nimeona pale YouTube watu wanaulizia pia imekuwaje watu kamoyo kanapiga kwa ajili ya Elie wao.
Nizo nazo mimi kutoka wale washikaji zetu wa Juventus. Unakumbuka tuliongea nao siku ile bwana, tukatafsiri na Kifaransa kile unyama mwingi ulikuwa ule.
Sana tunakumbuka tulipiga nao wale.
Wale jamaa bwana wanasema leo Simba wameingiza mzigo, ila haujasoma kwenye akaunti zao.
Safi.
Kwa hiyo
Kwa wamemtumia nani yani?
Hebu kwanza mimi nicheke.
sikiliza. Wamesema hivi, Mpanzu anakuja Tanzania siku mzigo ukisoma, yaani ukionekana ti
Lakini Simba tayari wamelipa.
wa yes, Simba wamesema sisi tumeshaingiza mzigo kwenu.
Sasa wamemwekea nani huo mzigo yani? Nani wamemwekea?
Sasa wao mzigo bado hawajauona.
Au tuangalie kama kuna mtu ameona pesa imepotea kwenye simu yake.
Atakuwa niko. Sasa baada ya hapo likazaliwa jipya kwamba bwana Simba wakati tumsajili Mpanzu walisema watampa gari.
Ndio.
Hawajampa, ametwanga miezi yote iliyokaa hapa hawajampa gari lake. Kwa hiyo wale wamesemaje? Sasa huyu kijana wetu haji mpaka mseme gari lake hili hapa lipo, atalikuta.
Sasa mbona kama wanatafuta visa? Mbona kama wanatafuta visa ili mtu aondoke?
Sasa unajua mimi hapa nimeshangaa pia watu wenye mamlaka pale Simba. Ile performance ya Mpanzu mzee ile wanachukulia poa. Kwa hiyo Mpanzu kesho hata ripoti kambini.
Kama Samatta gari lake lilichelewa, yeye nani?
Kesho.
Na mimi umenikumbusha choko Samatta naye silikuwa hivyo hivyo.
Gari la Samatta hadi mechi ya
Akagoma naye kwenda kujiunga na timu.
Yeah.
tatu gari hajapewa.
Sio mechi ya tatu, kakaa miezi 3 Samatta hajaripoti.
Yes, miezi mitatu.
Du, kuna mechi moja alipiga hat-trick akasema wana leo viongozi.
Alirudisha, yani alipopewa gari ndo akapiga hat-trick sasa.
Alipopewa gari.
Akawasha moto na hakukaa muda mrefu. TP Mazembe akamnyakua. Sasa hadi huyu Mpanzu, ubishani wa kwanza ulikuwa ni ule mzigo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unakumbuka kipindi kile Simba walikuwa wamemsajili Mpanzu akamwambia bana, sikiliza, hela yenu hii iliyobakia dola 100,000 tutamalizia baada ya kutupa ITC. Baadaye wakasema bana, sikilizeni nyinyi wajanja wajanja, mnaweza msitupe ITC mkamuuza sehemu nyingine. Hebu tupatieni kwanza ITC, tunawatumia dola 30,000. Inayobakia tunawapa, mkitoa ITC tu pop mzigo wenu unaingia. Simba wakaingia mitini wakawa hawapokei simu wala nini.
Ndio.
Unakumbuka?
Kumbe walianza kufanya ubaya.
Alituambia jamaa. Viongozi wa Simba wakawa wakitafutwa hakuna anayeshika simu. Sasa jamaa mtoto sasa amerudi Kongo, wakamwambia sasa sikiliza, urudi Tanzania bila mzigo wetu kuingia.
Ndio.
Na Mpanzu mapema tu alivyochat na Fadlu Davids, kwa mujibu wa yule katibu wa Juventus, anasema alimwambia Fadlu Davids, sita kuja Tanzania hadi ili deni la huku liishe, kwa sababu naweza nikaja huko nikawa nacheza lakini sina baraka za nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo akawa amegoma. Simba ameshamtumia tiketi Mpanzu. Ipo.
Na baraka za nyumbani ni kitu muhimu.
Kwa Mpanzu hawezi kuja kesho kama ule mzigo hujasoma kule. Mpanzu hawezi kuja kesho kama gari lake halipo.
Kama gari yake bado haijasimama.
Yes, ataendelea kukaa Kinshasa. Ndo story ipo hivyo.
Bana, kabla